Yes, karibu mwanamichezo na hizi ni update za kimichezo. Fiston Kalala Mayele aliyekuwa mfungaji bora kwa msimu wa 2022-2023 sambamba na Saido Ntibazonkiza wa klabu ya Simba, wote kwa kufunga magoli 17 na wakatoa kiatu cha mfungaji bora wa msimu kwa kufikisha magoli 17. Basi Fiston Kalala Mayele baada ya moto ambao ameuanzisha Jean Othos Baleke katika mechi tatu amefunga magoli 5, ameasisti goli 1. Hivyo basi Fiston Kalala Mayele baada ya Simba kuposti magoli ambayo ameyafunga Jean Othos Baleke, Fiston amesema kijana ana moto, amewaka, naona anataka afunge magoli 30 kwa msimu wa 2023-2024. Fiston Kalala Mayele anasema Jean Othos Baleke amewaka, ana moto na anataka afunge magoli 30 kwa msimu. Lakini hapo hapo sambamba na hilo, afisa habari wa klabu ya Young Africa Ally Kamwe alisema acha umbea kijana, tutafanya mpango tukurudishe Tanzania, Mayele Fiston. Baada ya Mayele kusema kwamba kijana ana moto, amewaka, anataka kufunga magoli 30 katika msimu wa 2023-2024, ikiwa tu ni mechi tatu, Baleke ana magoli 5 msimu wa 2023. Ikumbuke msimu uliopita alikuja katika dirisha dogo, lakini pia alionyesha changamoto kubwa kwake Fiston Kalala Mayele kabla ya kutimkia Pyramid, na wakati anaondoka mashabiki wa Simba walisema Fiston Kalala Mayele amemkimbia Jean Othos Baleke katika msimu huu ambao ameanza na moto wa hatari. Wengi wameenda mbali na kusema kwamba kumbe ndio maana Fiston aliamua kuondoka Young Africa kutokana aliona moto. Ikumbukwe katika historia inasema Jean Baleke aliwahi kutoa kiatu cha ufungaji bora akiwa nchini kwao Kongo mbele ya Fiston Kalala Mayele akiwa second top scorer, ikiwa Jean alikuwa mfungaji bora wa msimu wa ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa hizi zimekuja baada ya Jean Baleke kufunga magoli 5 katika mechi tatu na asisti 1. Mayele alivyosema hivyo, Ally Kamwe akamwambia acha umbea kijana, tutafanya urudi Tanzania ili uje kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wananchi. Ikumbuke wananchi hawana sasa hivi Fiston Kalala Mayele, hawajatetema tangu msimu walivyoondoka kuelekea Pyramid. Kwa hiyo basi wanatamani angekuwepo, huenda kulingana na soka ambalo kwa sasa wanalipiga Miguel Gamondi, ubora wao ungemfanya naye aweze kufunga magoli mengi zaidi, lakini uhalisia ni kwamba Fiston Mayele angekuwepo katika ardhi ya Tanzania angepata changamoto kubwa kutoka kwa Jean Othos Baleke ambaye yeye kazi yake ni moja tu, kuweka mpira wavuni. Amefanya hivyo msimu uliopita na msimu huu anataka kuprove kama ambavyo viongozi wa klabu ya Simba, afisa habari na mawasiliano alisema msimu huu wanataka Jean Othos Baleke awe mfungaji bora, awe mfungaji bora peke yake, hawataki tena kugawana kiatu na wachezaji wengine. Hivyo basi tutegemee makubwa kutoka kwa Jean Othos Baleke kama ambavyo amemtabiria Mayele Fiston kwamba msimu huu anataka kufunga magoli 30. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka la Tanzania, mwanamichezo, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Dar es Salaam Africa, lakini pia shabiki wake Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema aliyetetemesha ardhi ya Tanzania takriban misimu miwili iliyopita. Kumbuka msimu wa kwanza alikosa kiatu mbele ya George Amani Mpole akiwa na Geita Gold. Msimu uliofuata akaibuka sambamba na Saido Ntibazonkiza. Msimu huu yuko Pyramid, ameshacheza mechi ya kwanza, hajafunga, hajaasisti. Hivyo basi msimu huu amemwachia kazi Jean Othos Baleke, kijana kutoka TP Englebert Mazembe aliyesaini mkataba na wekundu wa Msimbazi. Sasa yupo kwa ajili ya kuwaburudisha. Hakika tutakuwa na msimu bora, tutashuhudia msimu bora sana kutoka kwa Jean Othos Baleke. Na ikumbukwe bado Simba anaye Moses Phiri, kijana mahiri kabisa wa kupachika magoli wavuni. Nani atakuwa mfungaji bora? Nani ataibuka kinara wa asisti? Nani ataibuka bingwa? Yote kwa yote, tukutane Mei 2024 ambapo tutakuwa tunafunga pazia la NBC kwa msimu mwingine wa 2023 2024. Na baada ya hapo kila kile kilichopandwa tangu msimu unaanza, ikiwa sasa hivi ni raundi ya 3 mpaka raundi ya 30, itajulikana Bingwa ni nani? Top scorer nani? Top assist nani? MVP ni nani? Kila timu imedhamiria, ina malengo. Watu wanataka kuzikusanya tuzo, watu wana uchungu sana, kwa maana kila mtu amepania kufanya makubwa msimu huu wa 2023 2024. Simba, Yanga, Azam wote wana pointi 9